Kitisha sana kuona baada ya tumehangaika kuzunguka vijiji mbalimbali ili mwana Mariakani aweze kufaidika na hii manispaa, ili vijana waweze kufaidika na hii manispaa, lakini maajabu meneja anatoka kwingine.
Kama kijana ama youth, inauma sana ukisikia mwenzako anasema kuwa nafasi za kazi mnazoongelea zilichukuliwa kitambo, alafu mkichukua kama mchakato huu ukawa ni kama unachukua ni kama kupuuza, alafu muje mpate yale matamshi yaliyoongelewa pale katika kikundi fulani yanakuwa ni ya kweli. Inatatiza sana. Inamaanisha kuna baadhi ya watu wawili wanakaa ndani ya chumba wakiamua, yani ni kama ni karata, hii itaenda kwa fulani, hii itaenda kwa fulani. Kwani siasa tuliweka wale viongozi pale wafanye mambo kama yale.
Na tunashangaa watoto wetu kama watatupwa nje, uletwe mtu wa kando, na hivyo visa tumeviona tangu pale mwanzo kabla haijakuwa manispaa mpaka sasa. Ningeomba hii manispaa ikiwa achaguliwe mtoto wa hapa hapa asimamie, huyo ndiye atakayejua hawa watoto wetu watafanya kazi vipi ama watachaguliwa vipi wafanye hizi kazi. Tunao watoto ambao wamebaki manyumbani, wana makaratasi yao na wasomi, lakini hakuna hata mmoja anayefanya kazi hapa manispaa.
Mchakato huu wa uteuzi haujahusisha washikadau wa Mariakani, ila baadhi ya viongozi tu ambao wanaangazia matumbo yao. Hakuna ushirika wa umma ambao umeonekana ukifanyika baada ya kupewa manispaa hii.